Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, hamjambo? Asante, nashukuru sana kwa sababu mnanifuatilia yale ambayo nawafahamisha kila siku na kwa kila kanda. Asante, muzidi kubarikiwa. Karibu katika Uchanganuzi ili tuangalie kwa undani kile ambacho kinaendelea kisiasa humu nchini. Ni wazi kwamba Rais William Ruto siasa yake imegunduliwa. Kwa sababu siri katika uongozi imefichuliwa kwa Wakenya, haswa wale ambao wametesti uongozi, wale ambao wameshikilia viti mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, uongozi, sasa wanaelewa. Sasa wameanza kusema ukweli halisi wa mambo. Nitakuwekea audio ama sauti ili usikize vile aliyekuwa waziri amesema. Aliyekuwa waziri katika Wizara ya Kilimo, Mithika Linturi. Na unajua wakati vijana wa Gen Z walipoanzisha maandamano katika taifa letu la Kenya miezi mitatu hivi iliyopita, Ruto aliweza kulazimika kulifutilia mbali baraza la mawaziri, kisha baadaye akaunda baraza lingine jipya. Sasa aliyekuwa waziri Mithika Linturi ni mmoja wa wale ambao walizama, hawakurudishwa kwa serikali. Sasa amekuja akisema kwamba wazi peupe sasa hivi anaendelea kuregret kwa uongozi wa William Ruto. Nataka niweke hiyo kanda tusikize vile anasema. Naomba tu kabla niweke hiyo kanda, ikiwa unatazama na hauja subscribe, bonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, na kuna kengele kiko hapo kando ukaweze kubonyeza ili kupata kanda wakati tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ufanye hivyo na ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook. Usisahau please, please, please kutupea a thumbs up, a like. Karibu. Aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi alisimama katika function moja na akasema hivi, tumusikize keenly what he's saying.
I can tell you for free and without any fear, when you are making negotiations, when you are structured, you come out stronger, not easily be targeted. And I will tell you how I regret today that today, and why I'm telling you we have to open up our eyes now, because we do not want regrets in the future. Well, we are very close to the president, and you know the kind of war and the kind of push that we did. When we went with William Ruto, we worked so hard, we got government, and the only thing I regret is that when Reverend Bondosi was negotiating, using a political party, signing agreements, Gachagua and I said no, let us proceed, we believe and we trust you. So twende, hakuna shida.
Sauti hiyo ni ya Linturi. Amesema sasa hivi ana regret, yani anajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu hana kazi, na amesema kwamba kuna siri katika serikali. Yeye na Rigathi Gachagua, najua sasa yeye anatoka katika eneo lile la Mount Kenya East, sasa Gachagua anatoka West. Ni kati ya wanasiasa ambao walijiingiza kwa mtego wa William Ruto pasipokuwa na agreement. Hawakuandika chochote chini kwamba tukiingia kwa serikali tutafaidika kutokana na hili na hili. Wao wakaenda tu wakaingia kwa serikali, ndio maana wakakuwa targeted, wameondolewa. Now, I want to put this into perspective. One, na nimekuwa nikisema haya, Wakati nafanya uchanganuzi, nataka kurudia tena ili nimalizie. Point number 1. Never, never, please I beg, never trust a politician. Yaani usiwahi muamini mwanasiasa. Kwa nini? Kama umeamua, ikiwa wewe ni mwanasiasa, mimi si mwanasiasa. Ikiwa umeamua kujiunga na wanasiasa wengine kuunda muungano wa kuwania kiti cha urais ama viti vingine vya uongozi, hakikisha kwamba unaenda kule na agreement ambayo itapatikana, yani mapatano. Na haya yote yataafikiwa kupitia chama cha kisiasa. Hii mambo umesikia ODM inapatikana Nyanza. Hii mambo umesikia UDA inapatikana mahali fulani. KANU inapatikana mahali fulani. Sijui Maendeleo Chap Chap Ukambani. Sijui Wiper Ukambani. Suluhisho katika siasa sharti uwe na chama chako so that you can use that political party to defend yourself, to have bargaining power on the table. Kama hauna chama, ukiingia, ukizama, unazama. Ndio maana unaona kuna vyama vya kisiasa vinaendelea kumezwa katika muungano wa Kenya Kwanza. Ikifika 2027 mtalia. Sasa kulingana na Mithika Linturi, hata thubutu tena kuingia katika muungano wa kuunda serikali yoyote pasipokuwa na chama. Number 2. So tumemaliza never trust a politician. Point number 2. It seems like even if Kindiki was proposed, actually not even proposed, vile aliweza kuteuliwa kuwa naibu rais katika serikali ya Kenya Kwanza, watu bado kuchangamkia jambo hilo. Hata kule kwao anakotoka, watu sijaona wakishabikia uamuzi wa Rais William Ruto kumteua Profesa Kindiki kuchukua nafasi ya unaibu rais katika taifa letu la Kenya. Hii ni ishara tosha kwamba Mount Kenya East hawajaridhika bado na Profesa Kindiki. Huyu amechukuliwa to satisfy uongozi katika kiti kile cha juu zaidi. Lakini when it comes to wananchi wa kawaida, they are not satisfied. Sioni kama, sijui kama umeona hiyo. Na kushinda kwa kura lazima uwe na uzito fulani. 2027 ikiwa Rais William Ruto ataamua kwenda na Profesa Kindiki, watazama. Wait and see. Maana wamepangiwa kufa makanga, kufa dereva. Sasa yani vile tu inaonekana ikifika 2027 watazama. Unless and otherwise hesabu ingine iwe calculated, but miungano mingine ya kisiasa inaendelea kuundwa ya kuhakikisha Ruto amepata competition ambayo itahakikisha siasa ya Kenya imebadilika mwaka 2027. Maana kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua na baadhi ya mawaziri ni funzo kwa wanasiasa wengi humu nchini, maana wameona vile siasa zinaendelea kuendeshwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu yale nimezungumza, huenda yatakuwa hivyo hivyo. Kama hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele.
Ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link ya kutufuatilia. Usisahau kutupea a thumbs up, a like, na tutakutana in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.